Tuongeze mapato
Yote yanatekelezeka.
kutoka yale mapato tuliyokuwa tumezoeleka kukusanya ya bilioni 850 hadi trilioni 1.3 kwa mwezi.
Wafanyakazi lakini kushirikiana na uongozi wa
Lengo tunataka kujenga nchi yetu.
mwaka 2013 na wadau ya ajira
Tunapobana matumizi na mianya mbalimbali kwenye bandari, TRA na maeneo mengine mbalimbali, ndugu zangu wana Kilimanjaro na ndugu zangu wa Tanzania, tunafanya kwa nia nzuri ya kuhakikisha Tanzania yetu tunaipeleka mbele.
utekelezaji serikali kwa wale taaluma, lakini
Tunapoongeza bajeti
mashirika yale ya binafsi
ya maendeleo kutoka 26% hadi 40%, lengo ni hilo hilo la kuleta maendeleo kwa Watanzania.
tunaishukuru serikali. Mwezi wa pili mwaka masuala la mikataba ya ajira
Tunapoongeza bajeti ya afya
hivi mikataba mpaka
na hasa ya kununulia madawa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 250,
ajira haitakiwi.
lengo letu ni kuboresha maisha ya Watanzania wote.
Tumemsikia Angela Kairuki
Tunapoongeza bajeti ya maji, tunapoongeza bajeti ya umeme, tunapoongeza bajeti ya miundombinu na kadhalika, yote mimi ninayo ushahidi na singependa kuyazungumza yote, kule tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea.
kwamba hizo ajira
Leo ni siku ya kuadhimisha na ni siku muhimu kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo nitajielekeza zaidi katika siku hii ya leo badala ya kuelezea yale ambayo tumefanikiwa katika kipindi cha utawala wetu. Ndugu zangu, hakuna shaka leo ni siku muhimu. Sikukuu ya wafanyakazi duniani maarufu kwa jina la Mei Mosi ni siku muhimu sio hapa tu Tanzania bali duniani kote. Ni siku ambapo wafanyakazi duniani kote wanapata fursa ya kukumbushana kuhusu mambo muhimu ambayo yamehusika katika mshikamano wao na katika kutetea maslahi yao. Ni siku ambayo wafanyakazi wanapata fursa ya kutafakari masuala yanayowahusu, hususan kwa kuainisha changamoto zinazowakabili na kupendekeza mikakati ya kuishughulikia. Lakini mbali na hayo, Mei Mosi ni siku ambayo hutumika kote duniani kutambua na kuenzi mchango unaotolewa na wafanyakazi katika shughuli za maendeleo. Kama mnavyofahamu, wafanyakazi ndiyo injini ya maendeleo ulimwenguni kote. Hakuna jambo la maendeleo limewahi kufanyika hapa duniani ambalo wafanyakazi hawakushiriki. Ukiona kuna maendeleo yoyote, mfanyakazi ameshiriki. Katika kila jambo wahusika huwa ni wafanyakazi kwa kiasi kikubwa, kuanzia kilimo, uvuvi, ufugaji, utalii, ujenzi wa miundombinu ya kiuchumi, ulinzi wa amani na usalama, utoaji wa huduma za jamii, maendeleo ya sayansi, teknolojia na kadhalika. Kote wafanyakazi wamehusika. Hivyo basi, kwa niaba ya serikali napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana wafanyakazi wote, hususan wafanyakazi wa Tanzania kwa kuadhimisha siku hii muhimu, lakini kuwashukuru pia kwa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Ninawashukuruni sana wafanyakazi wote, asanteni sana. Serikali inatambua mchango wenu mkubwa na tunawasihi sana muendelee kujituma na kuchapa kazi kwa bidii. Maendeleo ya taifa letu kwa kiasi kikubwa yanawategemea ninyi. Serikali itaendelea kushughulikia changamoto zinazowakabili ili tuweze kufanya kazi katika mazingira mazuri. Ndugu viongozi wa TUCTA na ndugu wafanyakazi wenzangu, muda mfupi uliopita tumesikia risala ambayo Imesomwa kwa ufasaha mkubwa na Katibu Mkuu wa TUCTA Dr. Msigwa. Risala hii imejieleza yenyewe, na mimi nimefurahi katika siku hii ya leo. Kwa bahati nzuri serikali yote iko hapa. Kama swala limesomwa hapa linahusika masuala ya kubadilisha sheria, Mheshimiwa Spika na Naibu Spika wako hapa, wamesikia. Kama ni ishu ya kushughulikiwa sasa linahusu mawaziri na watendaji, Waziri Mkuu yuko hapa, Makamu wa Rais yuko hapa, Katibu Mkuu kiongozi yuko hapa. Na ndiyo maana tunaweza tukasema wote wapo. Nikisema nani nani wapo, huyu nani wapo, wabunge wapo. Kwa hiyo wote wako hapa, na ndiyo maana sherehe hii ya Mei Mosi ya leo ni tofauti na sherehe zote ambazo zimewahi kuadhimishwa katika nchi hii. Na mimi nataka kuwahakikishia wafanyakazi, tunaanza ukurasa mpya. Ni lazima huu utatu ujengwe kikamilifu, wa mwajiri, serikali na wafanyakazi. Na ndiyo maana mnaona waajiri wengi wako hapa, taja wote wapo, na ndiyo maana ninaiona siku hii ni tofauti, na hii inadhihirisha wazi kwamba sisi serikali tumeamua kwenda mbele, tumeamua tuimarishe masilahi ya wafanyakazi, lakini na ninyi muamue kwa upande wenu jinsi mtakavyochapa kazi na kuunga direction ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Kuhudhuria kwenu wengi namna hii, maandamano haya niliyoyaona inanipa imani kubwa kwamba wafanyakazi wa Tanzania wakiongozwa na wafanyakazi wenzao wa Kilimanjaro wameamua, na nina uhakika tutafanikiwa na tutashinda. Mungu atatusaidia, na mimi nawapongeza sana. Katika masuala yaliyozungumzwa na Katibu Mkuu wa TUCTA, amezungumza hoja nyingi, lakini niseme tu kwamba hoja za madai mengi mlizoziwasilisha sio ngeni sana. Mengine ni masuala ya muda mrefu, baadhi yalishaanza kushughulikiwa na serikali. Mathalani, katika risala yenu mnaomba kuboreshwa kwa mfumo wa hifadhi ya jamii, hususan kuanzishwa kwa fao la kukosa ajira kama mbadala wa fao la kujitoa ambalo limefutwa kwa sheria namba 5 ya mwaka 2012. Napenda kuwaarifu kuwa serikali inaendelea na taratibu za kuanzisha bima ya ajira ili kuwawezesha wafanyakazi ambao ni wanachama wa mfuko ya pension kulipwa sehemu ya michango yao kwa mujibu wa sheria pindi wanapopoteza ajira kabla ya kufikia umri wa kustaafu. Utaratibu wa kuanzisha bima hiyo unaendelea vizuri. Wadau wakiwemo waajiri na vyama vya wafanyakazi wameshatoa maoni yao. Nimearifiwa hivi karibuni mswada wa sheria wa kuanzisha fao hilo utapelekwa bungeni, na bunge likipitisha, mimi nataka kuwahakikishia nitasaini siku hiyo hiyo.